Madiwani oye! Ndugu zangu, naitwa Daniel Magnus Nyambo, kwa jina mlilozoea sana Mheshimiwa Dani. Natoka kata ya Mkongo. Utapako haipo. CCM oye! Kata ya Mkongo kwangu mimi naanza na maji, jambo la maana kabisa. Mheshimiwa mbunge, serikali kwa ujumla wake, hakuna nilichofanya mimi peke yangu bila mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo katika kipindi hicho tumefanya yafuatayo. Kwenye elimu bure, elimu hiyo shule ya msingi tumepata milioni 32 katika shule zote Mitoronji, Njalamatata, Mwinuko na Nakawale. Kwenye shule ya msingi, kwenye elimu ya msingi tumejenga vyoo vya swashi shule zote tatu ya Njalamatata, Mwinuko na Nakawale. Mitoronji tushajengaga siku nyingi. Kienda kuna vyoo vya kisasa kabisa. Ukija nafikiri shule nyingine kwa kanda hii hapa ni Mwangaza tu, wengine wote hawana vyoo vya namna hiyo. Mtoto mmoja anaogopa kuingia chooni. Vyoo safi kabisa kwa milioni 119. Mwinuko milioni 35.6 na Nakawale milioni 39.6. Lakini Nakawale tumepata madarasa manne milioni 80. Kwa wanaopita pale mnaweza kukuta na yale ya zamani tumebomoa. Shule yetu ni chakavu, mnajua watu wote, sio Limamu sio wapi, wote walikuwa wanasoma wapi? Nakawale. Sasa tunarudisha tena hadhi pale. Tuna madarasa manne, lakini sisi tumeongeza na ofisi kwa milioni 80. Tunaenda maji. Maji sisi watu wa Mkongo hawazungumzi habari ya maji. Sisi ni pwa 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 maji kila mahali. Lakini kwenye maji tumehamasisha wananchi Mkoli, yani jumuiya ya watumia maji wa Mkongo na Kawale na Mwangaza, tuna 22 milioni. Yaani si hatuulizi sijui uko Ruwasa nini, ikipasua bomba wewe subiri masaa 6 maji yanafanya nini? Yanatoka, hela tunayo kabisa. Njamwito ana milioni 18. Wewe ukiona maji hakuna tu wewe uliza. Wananchi wanachangia. Nitaka niseme ili mjifunze na watu wengine. Tukishapata maji, changia, uliza maji. Acha kuuliza mbunge wala mimi diwani habari ya maji. Maji tayari ushapewa, shughulikia maji. Ya Nahimba tumejenga madarasa 6 mapya na maabara moja. Madarasa 6 kwa milioni 120 na hiyo maabara kwa milioni 30. Jumla milioni 150 pale. Lakini tumepata capitation ya 800,000 kwa mwezi. Mara kipindi hiki unaweza kupiga hesabu tumepata kiasi gani. Lakini niseme habari ya barabara. Barabara kata Mkongo unaweza kupita unakotaka. Ukidaiwa na Kawale wewe kata Nahimba. Ukidaiwa huko unapita kwingine. Yaani kwa unatiririka barabara wewe kila mahali. Ukipita na Kawale ukiona na makabako kwa atakudai kata hivi, pita sekondari nenda hivi. Milioni 800 850 zimetumika. Kwenda barabara tumevusha daraja kwenda Likonde. Sasa hizi watu wa Likonde wote, hata wa Gulioni, hata Walimamu, ukitaka kwenda Likonde vizuri, vukeni wapi? Na Kawale, hakuna shida. Lakini barabara ya kwenda Matimila ukitaka, sio lazima upite, sitachagua pita huku, pita Litola au pita Matimila, kote ni shwari. Sisi kwetu kuko vizuri. Lakini na milioni 350 sasa tunatoboa barabara mpya kutoka Likonde tunaenda Mtoa Mwai, tutatokea Mchogoro. CCM oye! Kwa hiyo wakati mwingine sio lazima upite Mtumbo. Siku nyingine tukifika miaka miwili ijayo utakuwa unapita kutoka Mletee unakata nje kwa nje, Ligera uendi wala huku uendi, unatokea Mchomoro Tunduru. CCM oye! Hiyo ni habari ya maji. Lakini niwaambieni, Mheshimiwa mbunge kutumia mfuko wake wa jimbo tumepata pesa ya kutosha vile vile. Shule ya msingi Nakawale kwa ajili ya kukamilisha nyumba tulipata milioni 150. Nuko tulipata milioni 150. Njalamatata tulipata milioni 350 kwa ajili ya ile jengo la mama na mtoto. Lakini mheshimiwa mbunge, nichomekee hapa hapa. 150 unajua mifuko milioni 1,500,000 ni mifuko 100. Niombe, hatujakamilisha majengo hayo bado Nakawale, bado Mwinuko, bado Njalamatata yanahitaji kuendelea. Yako mengi nikiyasema hapa mkutano mzima nitashika mimi tu. Kule kila kitu ni mbwe, namshukuru Mungu. CCM oye!